Naomba imani niweze kukutumikia ningali mzima, maana maisha haya ni kama maua, nijapolala nilale na matumaini kukuona Bwana. Maana mautini hapana kumbukumbu lako, katika kuzimu ni nani atakaye kushukuru? Nipe uwezo wako kutumikia ningali hai, niifikie toba, nipate taji uloandalia washindi. Maana mautini hapana kumbukumbu lako, katika kuzimu ni nani atakaye kushukuru? Nipe uwezo wako kutumikia ningali hai, niifikie toba, nipate taji uloandalia washindi. Zizini mwako Bwana kunanitia furaha tele, ila majaribu Bwana hunitia hofu. Hofu hunitia hofu, niweze kufa dhambini, ili nisirithi uzima ule wa milele. Zizini mwako Bwana kunanitia furaha tele, ila majaribu Bwana hunitia hofu. Hofu hunitia hofu, niweze kufa dhambini, ili nisirithi uzima ule wa milele. Maana mautini hapana kumbukumbu lako, katika kuzimu ni nani atakaye kushukuru? Nipe uwezo wako kutumikia ningali hai, niifikie toba, nipate taji uloandalia washindi. Maana mautini hapana kumbukumbu lako, katika kuzimu ni nani atakaye kushukuru? Nipe uwezo wako kutumikia ningali hai, niifikie toba, nipate taji uloandalia washindi. Maana mautini hapana kumbukumbu lako, katika kuzimu ni nani atakaye kushukuru? Nipe uwezo wako kutumikia ningali hai, niifikie toba, nipate taji uloandalia washindi. Maana mautini hapana kumbukumbu lako, katika kuzimu ni nani atakaye kushukuru? Nipe uwezo wako kutumikia ningali hai, niifikie toba, nipate taji uloandalia washindi.
Asante, tunashukuru Mwenyezi Mungu tena mtazamaji kwa kutupa fursa hii ili tuweze kuwa pamoja katika mafundisho haya ya Biblia Husema, ili tuwe tayari kuingia katika uzima wa milele. Na kukaribisha sana. Kwa majina naitwa Elder Moses Ongoro.
Nami nawasalimu hamjambo wapendwa wetu, nikiwa pamoja nanyi ninawakaribisha katika kipindi hiki Tuweze kuwa pamoja.
Nami si mwingine ni Elizabeth Mdeheri, napenda kuwasalimu nyote. Karibuni katika kipindi hiki cha Biblia Husema. Tuombe. Asante Baba Mungu kwa sababu ya uaminifu wako kuwa pamoja nasi wiki nzima. Umekubali tena tuweze kufika katika siku ya leo. Tunajikabidhi mikononi mwako tunapoanza kipindi hiki hadi tamati, uweze kuwa mwalimu. Roho wako Mtakatifu atulie kwetu pamoja na kwa msikilizaji wetu, na aweze kutufafanulia neno hili mioyoni mwetu vyema, ili tulielewe, kwa maana wakati u karibu. Asante kwa kusikia maombi yetu, kwa jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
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 Asante. Bado tunaendelea na ile topic yetu ya Utatu Mtakatifu, na hili ni jambo ambalo tumesema ya kwamba imesumbua sana Wayahudi na ilisumbua hata wanafunzi wa Yesu ambao walikuwa wanatembea na yeye, wanakula na yeye, wanalala pamoja, wakawa na tatizo kumwelewa huyu Yesu ni nani, ama kuhusu utatu, uungu, mambo ya uungu. Ni jambo ambalo inafanya watu wengi wanachanganyikiwa, na Wayahudi walipochanganyikiwa wakaamua kumsulubisha. Na Wakristo wengi baada ya kuchanganyikiwa pia tunaona ya kwamba wanaanza dini zao ambao vile kulingana vile wanavyoelewa. Lakini tunataka tuende kulingana na maandiko, kwa sababu Mungu anafunua mambo haya yote kupitia kwa maandiko. Ukifuata maandiko utapata kama uko barabara nzuri. Kwa hivyo leo ikiwa ni sehemu ya nne ya hii topic yetu, na leo tunaendelea kuangalia Mungu, Yesu ni Mungu. Kumbuka tulianza Sabato kuangalia uungu wa Yesu. Leo pia tunaendelea na hiyo mafundisho tuone, je, Yesu ni Mungu? Kwa sababu tunapoongea juu ya Utatu Mtakatifu tutaongea juu ya Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na hilo ndiyo ilikuwa amri ya Yesu ya kwamba mahali popote wote watakapokuwa wanafunzi wake watabatizwa kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na Mungu ni mmoja. Hilo ni jambo ambalo tunaendelea kukumbusha. Usielewe ya kwamba Mungu kuna Mungu watatu. Maybe Mungu Baba kwa kona ile, Mungu Mwana kwa kona ile, Mungu Mwana kwa kona, Roho Mtakatifu kwa kona ile. Hakuna kitu kama hiyo. Hatuna Mungu watatu. Tuko na Mungu mmoja. Na huyo Mungu mmoja ako ndani ya wote. Sasa hilo ndio jambo ambao tunaangalia. Unapoangalia Yesu unamuonaje? So kuna kitu ambao baada ya muda kutembea na wanafunzi wake, kuna kitu ambao Yesu aliwaambia wanafunzi wake ambao tunataka tuangalie. Jambo la kwanza ya kwamba Yesu aliwaambia Wayahudi wamwamini kama nani? Wamwamini yeye kama mwana wa Mariamu, mwana wa Daudi, kama mtoto, kama alikuwa anataka waamini kama nani? Mwalimu.
Asante. Labda tungesoma maandiko ili yatuthibitishie, kwa sababu maandiko haya yamebeba kila jibu la maswali ambayo tuko nayo. Walimwambia wamwamini yeye kama nani? 8:24 Yohana. 8:24 Yohana, nitasoma. Inasema hivi: kwa hiyo naliwaambieni ya kwamba mtakufa katika dhambi zenu, kwa sababu msiposadiki ya kuwa mimi ndiye, mtakufa katika dhambi zenu. Hiyo ni Yohana 8:24 ambaye anasema niliwaambia msiposadiki mimi ndiye, mtakufa katika dhambi zenu. Sasa yeye ndiye ndio nani?
Hiyo ndio swali ambayo tunajaribu kuangalia, kwa sababu Yesu anakutana na wanafunzi wake, anawaambia msipoamini ya kwamba mimi ndiye, mtakufa katika dhambi zenu. Pengine mwalimu wazee hapa, mimi ndiye huyo, ingawa pia tuliwaeleza Sabato iliyopita.
Na
Tunaporudi katika Agano la Kale, tunaona kuna Mungu ambao pia anajiita mimi ndiye. Pengine tuangalie ile katika Agano la Kale ambao huyu Mungu ambaye anajiita mimi ndiye ni nani?
Wacha tuone katika Agano la Kale huyo anayejitambulisha kama mimi ndiye ni nani. Tunapata katika Agano Jipya Yesu anajitambulisha kama mimi ndiye. Tukisoma katika kitabu cha Isaya 43 kuanzia aya 10 hadi 13 inatuambia hivi, ndugu mtazamaji, ninyi ni mashahidi wangu, asema Bwana, na mtumishi niliyemchagua, mpate kujua na kuniamini na kufahamu ya kuwa mimi ndiye. Kabla yangu hakuumbwa Mungu awaye yote, wala baada yangu mimi hata kuwapo mwingine. Kwa hivyo anaposema hakuna Mungu mwingine aliyeumbwa kabla yake na wala hakutakuwapo na Mungu mwingine, hiyo inatuletea sababu kwamba Mungu ni mmoja. Tukiendelea ni
Hakuna Mungu mwingine ambao anajiita mimi ndiye
11, mimi naam, mimi ni Bwana, zaidi yangu mimi hapana mwokozi. Nimetangaza habari, nimeokoa, nimeonyesha, na hapakuwa Mungu wa kigeni kati yenu. Kwa sababu hiyo ninyi ni mashahidi wangu, asema Bwana, nami ni Mungu. Yule anayesema mimi ndiye anajitambulisha katika aya 12 kwamba yeye ni Mungu, na ameonyesha kazi yake ambayo anafanya. Anasema anaokoa, anatengeneza habari, ameonyesha na kuthibitisha kwamba hakuna Mungu yeyote yule aliyekuwa wa kigeni. Mwisho anasema naam, tangu siku ya leo mimi ndiye. Yaani tangu siku ya leo na hata milele, wala hapana awezaye kuokoa katika mkono wangu.
milele.
Mimi nitatenda kazi, naye ni nani awezaye kuizuia?
Sawa.
Anaposema naye ni nani awezaye kuizuia, kumaanisha hakuna Mungu mwingine ambaye anaweza kubishana naye katika kazi yake. Kwa hivyo anabakia kuwa Mungu mmoja.
Asante. Kwa hivyo katika Agano la Kale, katika kitabu cha Isaya, Nabii Isaya anatangaza Mungu mmoja, Bwana mmoja na Mwokozi mmoja, mimi ndiye mmoja, hakuna mwingine. Sasa tunaona ya kwamba huyo ambaye anatangazwa Bwana na Mwokozi na Mungu, tena anapokuja katika Agano Jipya tunaona sasa Yesu anasema mimi ndiye, msipoamini ya kwamba mimi ndiye mtakufa katika dhambi zenu. Na hili ndio jambo ambao unakuta ya kwamba alikuwa anamwambia hawa na wanamuuliza kwani wewe ni nani? Mimi, na anawaambia mkiona mimi mumeona Baba. Wanaotaka kujua Baba ni nani. Na Yesu anawaambia mkiniona basi mumeona Baba. Lakini sasa
Labda kwa namna nyingine tungesema ya kwamba anasema mimi ndiye niokoaye. Tunamuona Yesu ndiye Mwokozi, na anasema lolote analolifanya yeye hakuna anayelizuia. Alipoenda Petro alipomwambia utaenda huko, akamwambia Petro Shetani apite nyuma yangu, haiwezekani.
Shetani.
Kwa hivyo tunaona kwamba hakuna mtu anaweza kuzuia. Katika Isaia hiyo hiyo 6:9, 6:9:6, yaani 9 mstari wake wa 6.
9 6 6 9.
Nitasoma, anasema hivi: maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa mabegani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani. Baba wa Milele, Mfalme wa Amani, uweza wa kifalme mabegani mwake. Jina lake ataitwa Mungu Mkuu. Mungu Mkuu. Kwa hivyo yeye ndiye aliyekuweko na yeye ndiye alikuwa anaambia Wayahudi ya kwamba msiposadiki mimi ndiye Mungu mtakufa katika dhambi zenu. Kwa sababu yeye peke yake ndiye anayeokoa, na yeye peke yake ndiye anayesamehe, na yeye ndiye Mungu ambaye amekuja kujidhihirisha kwao ili awasamehe dhambi zao. Na yeye mwenyewe ndiye alikuwa anaenda kufa msalabani kwa ajili yetu. Yaani alichukua wanadamu wote akaweka ndani yake. Tunasikia anasema mimi ni ndani ya Baba na nyinyi ndani yangu. Sasa sisi ndani yetu anaenda msalabani, ambaye sasa ni sisi. Lakini anasema mkisadiki Mtapata uzima wa milele. Lakini msiposadiki mtakufa katika dhambi zenu.
So tunaona ya kwamba Wayahudi wengi hawakusadiki, ndio sababu wakamsulubisha.
Hata si Wayahudi tu, hata sasa watu wengi katika ulimwengu, hata wakati ule wa kwanza wa gharika hawakusadiki, ndio wakafa katika dhambi yao. Kila kizazi kinachoendelea hakisadiki juu ya huyu Yesu.
Sasa ni mtoto, ni mwanadamu kawaida.
Wanamuona ni mtoto, alizaliwa, akanyonya, akatembea.
Akaenda choo.
Sasa wanasema ati hakuna kitu kama Mungu. Ndio naona watu wengi wamefomu mambo yao na Yesu amemweka kando, lakini kwa mdomo wanamtaja, lakini kwa matendo wanamkataa. Kwa sababu hiyo watakufa.
Sasa hiyo ni kweli. Unaona Wayahudi, kila Myahudi aliamini Yesu atakuja kuzaliwa. Tena walikuwa wanasoma Isaya hiyo 9 hiyo 6.
Wanahubiri pia
Wanahubiri kila wakati, wanahubiri Masia anakuja, Masia anakuja na atazaliwa. Na pia wanasema atakuwa Mungu mkuu na ataitwa Baba wa milele. Lakini walipozaliwa akasema mimi ndiye, akasema hapana, sisi hatuwezi kukubaliana na mambo hayo.
wakakataa.
So pengine Elder Wasiaya,
Mtoto wa Maria.
Naam.
tunaona mambo hayo imetabiriwa katika Isaya kuhusu Mungu ambaye anajitambulisha kama mimi ndiye, tena mimi ni Bwana, tena mimi ni Mwokozi.
Ndio. Ndio.
Tena tunakuta katika Agano Jipya kuna mwingine anajitangaza mimi ni Bwana, mimi ni Mwokozi, mimi ndiye, na anasema mimi Yesu. Sasa Yesu alipokuja alikuwa alisema nini kuhusu mambo haya ambayo imetabiriwa na manabii na Musa katika sheria? Kwa sababu yote iliyoandikwa katika Agano la Kale, katika manabii na sheria na Zaburi, ilikuwa naongea juu ya Yesu. Alisema nini kuhusu mambo haya?
Tukiangalia maneno ya Yesu kuhusu utabiri wake, tunapata ya kwamba alipokuwa na wanafunzi wake ambao walikuwa wamesoma, wamepata utabiri ya mambo kuhusu Yesu, bado hawakuweza kumwelewa kama yeye ndiye Mungu. Na ndiposa aliweza kuwa pamoja nao na akawaambia hivi, tukisoma katika kitabu cha Luka 24 aya yake ni 44 hadi
Ama tuanzie 25 to 27 ndio tuingie.
nikianzia Luka 24, 25, 27 inasema, akawaambia, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito ya kuamini yote walioyasema manabii.
Ndio turuke.
Yaani walisikia wakayasoma katika Torati, lakini bado hawakuyanena yale ambayo manabii waliweza kuyasema ama kuyapata kutoka kwa manabii.
In fact hapo kwa Kiingereza inaweka very strong, how foolish are you?
Alafu
Na how foolish ni wanafunzi wa Yesu, ni Wakristo ambao wanakuwa wajinga, hawaamini ya kwamba kama kitabu cha Isaya imeongea juu ya mtu naitwa ndiye, lakini hawaamini.
ni Wakristo. Ndiye hawaamini bado. Sasa tukiendelea katika 26 naye anasema, je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? Haya ni maneno Yesu mwenyewe anayasema na yalitabiriwa na nabii Isaya. Wanafunzi wake bado hawakuamini. 27 sasa anasema Biblia inasema akaanza kutoka Musa, yale Musa aliyanena na manabii wote, akawaelezea katika maandiko yote mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe. Bado wanafunzi wake hawakuweza kufahamu.
Sasa tunaona pale mtazamaji, Yesu sasa amekutana na wanafunzi baada ya kufufuka kwake, kwa sababu baada hata wakati alikufa bado hawakuwa wameamini ya kwamba yeye ndiye anayeongelewa katika kitabu cha Isaya na manabii. Sasa ndiye anauliza how foolish are you, ambao ni vigumu kwenu kuamini ya kwamba haya ambao manabii walikuwa wanatabiri ilikuwa naongea juu yangu. Isaya anapoongea juu ya kwamba kuna mwenye ambaye anajitambulisha kama ni Bwana, ni mimi. Anajitambulisha kwamba mimi ndiye ni mimi. Anajitambulisha mimi ni Mwokozi, ni mimi, lakini hawaamini. So ndio unaona akaanza tena afresh kuwafundisha haya yote ambayo iliandikwa katika kitabu hayo.
Na ukisoma 44 na 5
44 katika sura hiyo ya 24 Luka inasema, kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi. Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko.
na maandiko. Yes.
Kwa hivyo hapo tunaona aliweza kuelezea yote ambayo manabii waliweza kutabiri kule kuteswa kwake, na hapa pia anawaambia kwamba kule kuteswa kwake tunaona ya kwamba alikufa msalabani, na hiyo ilikuwa imetabiriwa na nabii Isaya. Na ukiangalia katika kitabu cha, ilikuwa ni kitabu cha ile tulisoma kazi yake ya kuokoa na Isaya 43 kwamba yeye ni Mwokozi.
Isaya 43 10.
Unaona wakati wa wana wa Israeli walipokuwa katika nchi ya Misri, aliweza kuwaokoa kutoka katika nchi ya Misri. Na tena kazi yake ambayo alifanya alipoacha uungu wake kule mbinguni, alishuka kama binadamu na akaweza kutuokoa pale, kufanya hiyo kazi ya uokozi ama kuwa kama mwokozi. Na hiyo pia ilitabiriwa katika kitabu cha Isaya.
Asante. Kwa hivyo pengine dada Elizabeth, hapo tunapoangalia tunaona sasa Yesu amekuja. Kuna mambo ambayo imetabiriwa na manabii kama Isaya, Musa and the rest, na haya yote inatabiri juu ya Yesu. Na tumeona Yesu anajitangaza yeye ni Mwokozi, yeye ni Bwana, yeye ni Mungu na Baba Mungu, kwa sababu tuna watatu. Tunaongea juu ya watatu. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ukiangalia Baba pia ni kazi ni hiyo hiyo. Roho Mtakatifu pia ni kazi ni hiyo hiyo. Ndio, lakini Yesu akasema sisi ni umoja. Sasa hakuna Mungu watatu, ya kwamba kuna Mungu zingine wanafanya hiyo kazi tofauti tofauti. Ndio sababu naona ya kwamba katika Isaya anapoongea juu ya mambo hayo, anakuja anasema mimi ni ndio yule anafanya hiyo. Sasa Yesu kuna kitu ambacho Yesu alitangaza kuhusu ni nani alikuja alipokuja alikuja kutimiza mambo hayo ama alikuja kuondoa ama kuenda kinyume cha mambo hayo.
Asante. Tutaangalia na wewe kitabu cha Mathayo 5:17. Kama yeye ndiye aliyekuwa Mungu na yeye ndiye Mungu, tunasema hivyo. Je, alikuja kutangaza nini? Katika Mathayo 5 nitasoma mstari wake wa 17 ambao unasema hivi: msidhani ya kuwa alikuja kutangua Torati au manabii, la, si kuja kutangua bali kutimiliza. Alikuja kutimiza yale ambayo Isaia alisema kwamba yeye ni Mungu Mwokozi na hakuna kitu ambacho anaweza fanya ambacho mtu atamzuilia. Hata alipoenda kaburini pale kwa Lazaro, kama amekufa siku 4, akamuita Lazaro toka nje, akatoka. Nani angezuia? Mariamu alisema huyu mjamaa ameoza, sasa ni siku 4 ananuka. Yeye akasema, Mariamu, sikukuambia mimi ndiye uzima? Hayo utayasoma Yohana 11. Ukipata nafasi unaweza soma hiyo sura yote. Kwa hivyo akasema toeni jiwe, na akamuita Yohana akatoka nje. Mpaka dunia nzima ya wakati ule wakashangaa sana, hawajawahi sikia, hawajawahi ona. Ndiye anasema yeye ni Mungu anayetenda mambo bila kuzuiliwa na mtu. Maji ya gharika alipokuja alizuiliwa na nani? Hakuna. Hata moto ya Sodoma hakuna. Kwa hivyo tunaona ya kwamba yeye ni Mungu mkuu ambaye alikuja kutimiliza yale aliyoandikwa na kina Isaia, ya kwamba yeye ni Mungu mkuu, mfalme wa amani, yeye ni mshauri mkuu, uweza wa kifalme uko mabegani mwake, na yeye ndiye Mwokozi.
Pengine tunaona kuna kitu hapo. Sasa katika amekuja kutimiza yale ambayo yametabiriwa na Isaya pia. Na katika Isaya 43 mahali tumesoma, tumeona huyu Yesu, huyu Mungu anasema amechagua mashahidi tena watumishi wake, na anawapatia kazi ya kutangaza jambo hili ya kwamba yeye ndiye Mungu, yeye ndiye Mwokozi, yeye ni Bwana. Sasa Yesu anakuja anasema mimi, amekuja kutimiza mambo hayo. Hakuna mwingine ambaye atakuja kutimiza hiyo, ni yeye. Katika Agano la Kale kitabu cha Isaya kuna mashahidi. Na je, katika Agano Jipya baada Yesu anaposema anatimiza, yeye pia akachagua mashahidi na watumishi ambao wanatakana watangaze mambo hayo.
Wacha tuone kama Agano la Kale Yesu alisema kwamba kuna mashahidi wake ambao walishuhudia mambo ambayo aliyatenda wakati huo. Na je, wakati huu Yesu anasemaje katika kitabu cha Matendo 1 aya yake ni ya 8? Anasema, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Hapo anaelezea wanafunzi pamoja na Wakristo. Tutakuwa mashahidi wake namna gani? Tutasema ya kwamba yeye ni Mungu, alafu tutatoa ushuhuda juu ya kazi ambayo alitenda na yale ambayo anayatenda kama Mungu. Ndio.
Sasa hapa mtazamaji, kwa sababu tunajaribu kuangalia Biblia inasema Yesu ni Mungu. Kuna utatu mtakatifu, na hii ni siri kuu vile tulimekuwa tukisema. Wale Wayahudi walikuwa nashangaa kwa sababu wanasema wenye wanajua katika Isaya ambao anasema yeye ndiye na yeye ni Bwana na ni Mungu, huyo ni Mungu huko ni tofauti na huyu Yesu. Yesu anapokuja na kusema mambo hayo hayo, hawakubaliani na yeye. Sasa wanafunzi pia tunaona walikuwa na tatizo hiyo. Wanaposema ya kwamba kuna kabla hawajatuma, hawajachagua, hawajawaambia sasa nyinyi mtakuwa mashahidi wangu kuhusu jambo hili ya kwamba mimi ndiye, ili watu waamini ya kwamba mimi ndiye. Wanafunzi kabla hawajachukua jukumu hili, je, walikuwa wameamini hayo?
Naye iliwatatiza, lakini aliwaambia katika mstari wa 19 wa kitabu cha Mathayo 28, anasema hivi basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu, sio kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho.
Majina
Jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu moja.
moja tu.
Sasa hao wanafunzi pia nao walisumbuka, lakini waliambiwa kwa sababu watakuwa mashahidi baada ya wao kuelewa. Yesu alipofufuka wakaelewa. Wakaelewa ya kwamba maandiko haya kumbe yeye mwenyewe alipowaambia katika, tumeangalia katika Luka, kitabu cha Luka 24 mstari wake wa 44 mpaka 45, ya kwamba akawafungulia akili zake, maana aliwaambia haya ndio mambo nilikuwa nawaambia. Unajua mtu hajawahi kufa afufuke peke yake tangu na tangu. Sasa wakashangaa sana, mtu aliyekufa wakazika, wakiona ameamka tena. Kwa hiyo tuangalie kitabu cha Yohana 13, tuangalie maneno haya yanaendaje. 13 mstari wake wa 19 hadi 20. Mimi nitaongoza kwa kusoma sura ya 13 ya kitabu cha Yohana mstari wake 19 hadi 20 inasema hivi: Tangu sasa nawaambia kabla hayajatukia, ili yatakapotukia mpate kuamini ya kuwa mimi ndiye. Amin, amin nawaambieni, yeye ampokeaye mtu yeyote nimpelekaye anipokea mimi, na yeye anipokeaye mimi ampokea yeye aliyenipeleka. Kwa hivyo tunaona katika sura ya 13 ya kitabu cha Yohana inasema ya kwamba lazima tuamini ya kuwa yeye Yesu ndiye anayetuelezea mambo hayo, ya kwamba kama yakitokea basi tuweze kuamini ya kuwa kama tutaambiwe ni Mungu basi tuweze kuamini.
Kwa hivyo tunaona hapa Yesu bado anapambana na wanafunzi. Wanafunzi bado hawajamuelewa, hawajasadiki ya kwamba yeye ndiye. So anawaambia bado saa hii hamujasadiki, lakini wakati itakuja baada ya mambo hayo, baada ya kifo changu na kufufuka na mateso hayo, ndio mtakumbuka, oh, kumbe huyu ambao amesulubishwa ndiye.
Hamjasadiki.
Unaona? Sasa tunaona ya kwamba kitu ni jambo gani ambao Yesu anasisitiza hapa? Akasema usipoamini ya kwamba mimi ndiye, kwa sababu mimi ndiye ni Mungu, tena ni Bwana, tena ni Mwokozi. Usipoamini ya kwamba Yesu ndiye Bwana, tena Mwokozi, tena ni Mungu, utakufa katika dhambi zenu. Sasa hata wakati huu kuna wengi sana ambao hawajaamini mambo haya. Usipoamini ya kwamba Yesu ndiye na Yesu ni Bwana, Yesu ni Mungu, Yesu ni Mwokozi, utakufa kwa dhambi zako. So akawaambia wanafunzi wake ya kwamba wawe mashahidi wake kuhusu jambo hili. Ndio sababu hata sisi tumekubali kuwa mashahidi wake kuhusu jambo hili, tukiwatangazia kwamba Yesu ndiye, Yesu ni Bwana, Yesu ni Mwokozi.
Na tumeamini.
Na sisi tumeamini ya kwamba Yesu ni Bwana, tena ni Mungu na ndiye.
Na ni Mungu na ni Mwokozi.
Sasa ukiamini mambo hayo utapata kusamehewa dhambi zako. So tunaona wanafunzi wa Yesu wanaendelea kuna hiyo matatizo, hawajaamini. Wanatembea na Yesu vile Wakristo wengi wanatembea na Yesu, Yesu ni Bwana, lakini hawajaamini mambo hayo.
Hata wengine kwa sababu ya kutomwelewa wanajibandika kuwa ye au ndio Yesu.
Mm. Mm. Mm.
Na tukirudi pia katika Biblia, kwa hao hao wanafunzi wale ambao aliwachagua, tunampata mmoja ambaye anaitwa Tomaso.
Mm.
Baada ya kufufuka hakuweza kuamini kwamba Yesu amefufuka.
Wasiwasi.
Alikuwa na wasiwasi kwamba Yesu hajafufuka.
Mm. Bado pia walikuwa amini kama Wayahudi wengine ya kwamba ni mwanadamu tu.
Walimuona tu kama mwanadamu wa kawaida.
Mm.
Lakini wacha tuone alisema nini baada ya wanafunzi wenzake kumwambia kwamba walimuona Bwana, walimtaja kama Bwana.
Mm.
Tukisoma katika kitabu cha Yohana 20, nitasoma 28 hadi 29.
Mm.
Anasema hivi, Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu. 29, Yesu akamwambia, wewe kwa kuwa umeniona umesadiki. Waheri wale wasioona wakasadiki. Unaona hapa sasa Tomaso anathibitisha kwamba Yesu ni Mungu wake. Na anathibitisha kwa nini?
Tena ni Bwana.
Kwa yale ambayo yaliyotokea.
Mm.
Alikufa akafufuka. Na Yesu naye anamwambia heri yeye kwa sababu aliona na akasadiki. Naam.
Mm.
Labda mwalimu, ningependa kuongezea pale mtazamaji wetu katika kitabu cha Yohana 14 mstari wake wa 9 na wa 10, Biblia inasema walikuwa wanamuuliza wanafunzi, tuonyeshe Baba, tuonyeshe Baba yuko wapi?
Naongea tu juu hapa. Mm.
Wewe unatuambia tu Baba, Baba, hatumuoni. Tuonyeshe na itakuwa imetutosha. Wacha tusome, sio maneno yetu. 9 na 10 anasema, Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemwona Baba. Basi wewe wasemaje utuonyeshe Baba? Husadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu? Hayo maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akaaye ndani yangu huzifanya kazi zote.
Mm.
Kwa hivyo tunaona Filipo anauliza, Bwana wewe tuonyeshe Baba. Wewe umekuwa ukituambia Baba, Baba, Baba. Si utuonyeshe. Naye anasema Filipo, hii miaka yote nimekaa na nyinyi, bado unaulizanga Baba. Mimi ndiye Baba, kwa lugha nyingine, mimi ndiye Baba.
Mm.
Kwa sababu ukiniona mimi tayari umemwona nani?
Mwalimu, kama ni kukumbusha mtazamaji pia kidogo. Kumbuka katika Isaya 9:6 ilitabiriwa kwamba atazaliwa
Atazaliwa mwana mwanamume,
Kuzaliwa.
na ataitwa
Mungu mkuu, mshauri wa ajabu,
Mshauri ajabu.
na Baba wa milele.
Baba wa milele.
Sasa
Sasa hapa anauliza tuonyeshe Baba, naye anauliza bado unaulizanga Baba, nami niko nawe hapa.
Kwa hivyo
Tena kuna mahali ambao wamesema katika Yohana 10 aya 30 anasema mimi na Baba tu mmoja.
mmoja
Wakachukua mawe wampige.
wakasema wanatuanga mawe, huyu amezaliwa tu hapa hapa hapa,
Wewe ni mwanadamu unajifanya kuwa ni Mungu. Unakuwa ati unajifanya wewe ni Mungu.
ni Mungu.
Sasa hapa
Sasa waliposhika hiyo mawe na shangaa wanataka kumpiga baba ambaye walimngoja, wanangoja baba na amekuja na wanataka kumpiga mawe.
Wanangoja baba mwingine kuona.
Sasa hivyo ndio itakavyokuwa, hata kurudi kwake itakuwa ni taabu kubwa.
Sasa tunaona mahali ambao mwalimu Elder Wasea ameleta pale, anasema ya kwamba sasa kumbuka katika Yohana 13:19 alisema, aliwaambia wanafunzi, unajua saa hii hamjanielewa vizuri, lakini mtakuja kuamini baada wakati ambao sasa nimekufa na nimefufuka.
Baada ya
Ndio tunaona Tomaso baada ya Yesu kufufuka, ndio sasa anakuja Yesu, anakutana na Yesu anasema, Bwana wangu na Mungu wangu.
Mungu wangu. Sasa huyo ni nani?
Unaona?
Tomaso.
Tomaso.
Lakini Yesu alisema unaniita hivyo kwa sababu umeniona, lakini heri kwa wale ambao watasadiki bila kuniona.
Sisi hatujamuona Yesu physically.
Lakini tunasadiki, tunasema Yesu ni Mungu na Yesu ni Baba. Basi sisi tuna heri pamoja na wewe mtazamaji wetu. Labda ningesoma tu mahali pengine ya kwamba baada ya muda wa Yesu kufufuka, hao wanafunzi walikuja wakasadiki. Katika Tito 2 mstari wake ni wa 13.
13.
Anasema hivi, mstari wake wa 13, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Kwa hivyo lile la Isaya limetimizwa hapa. Hawa ni wanafunzi wanatuambia hata sisi ya kwamba tulitazamie tumaini lenye baraka. Hakuna tumaini lingine lililo na baraka kama kufunuliwa kwa Yesu ambaye ni Mungu mkuu. Kwa hivyo tumeona majibu ya kwamba Yesu ni Mungu mkuu.
Na Yesu anawaambia sasa, usiposadiki ya kwamba yeye ni Mungu mkuu, utakufa katika dhambi zako.
Ehe.
Kwa sababu amesema yeye ndiye, katika kitabu cha Isaya asema yeye ndiye huyo Mungu mkuu.
Hapo.
So ni jambo ambalo amesema ya kwamba inatakana tuwe mashahidi wake. Wewe ukikubali kuwa shahidi wa Yesu kuhusu jambo hili, utakuwa unashuhudia jambo gani? Ya kwamba Yesu ndiye, Yesu ni Mungu mkuu, Yesu yeye ni Bwana, tena ni Mwokozi. Unaona? Hii utakuwa unaitangaza kila pahali vile Yesu alivyotuamuru. Lakini usipoamini jambo hili, utasema Yesu ni mwanadamu, Baba Mungu anakaa huko mbinguni, ni Baba peke yake ndio Mungu. Lakini Yesu sio Mungu, yeye ni mwanadamu.
Utagawanya hawa useme miungu watatu.
Ukisaa
Wacha tuone katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana. Wanafunzi bado wanazidi kuthibitisha kwamba Yesu ni Mungu. Inasema hivi kuanzia 18, twajua ya kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu
Yes.
Ni hapo tu sawa.
Hapo
5:20 nimeenda juu.
Soma 20.
5:20.
Inasema nasi twajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Alafu anamalizia, huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele.
Mkuu kwa milele. Huyo huyo ndiye Mungu.
Unaona sasa hapa una mahali pengine dadangu
Haya,
Hapo tu.
anasema hapo anamthibitisha kwamba kwanza wamemtambua kama Yesu Kristo, alafu wanamtambua kwamba huyo ndiye Mungu wa kweli ambao wao wako ndani yake na yeye pia yuko ndani yao.
Sasa hapa ndio tunaona amesema ya kwamba tumemjua Mungu, ametupa akili tujue ya kwamba huyo mwana ndiyo Mungu wa kweli na
ndiye Mungu
Ndio.
wa kweli.
nena ni uzima. Nakumbuka pia katika Yohana 17 aya 3 Yesu akasema uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Sasa hao wawili ni mmoja. Ukijua Mungu Baba na Mwana kama Mungu, basi una uzima ndani yako. Tena wewe umejua ya kwamba ukiona Yesu umeona Mungu, ukiona Baba umemwona Mungu, kwa sababu ni mmoja.
Sasa tunaona ya kwamba hili ni jambo ambalo inatatiza watu wengi sana ambao hawajasadiki mambo haya. Lakini ukisadiki una uzima wa milele na dhambi zako utapata kusamehewa. So jambo mwalimu, tunaweza kutoa ushahidi ingine kabla hatujafunga, ingawa kuna, kwa sababu tutaendelea nayo, kuna sabato ijayo tena tutaendelea nayo kudhibitisha mambo haya.
Huyu ndiye aliyekuwa mwamba kule jangwani. Katika Wakorintho wa kwanza 10 mstari wake wa 3, nitasoma wa 3 na wa 4. Wote wakala chakula kile kile cha roho, wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana waliunywea mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo. Kwa hivyo Yesu yeye ndiye alikuwa anawafuata. Alikuwa mbele yao tena nyuma yao. Kwa hivyo ni yeye yule yule Yesu Kristo. Sasa hatusemi ya kwamba mwana alifuata, tunasema Mungu alifuatana nao, na yeye ndiye aliyekuwa mwamba ule ambao aliweza kunywea.
Pengine hapo mwalimu, tunaona wanafunzi kwa sababu walipewa jukumu la kutangaza kuwa mashahidi ya Yesu Kristo ya kwamba yeye ni Mungu, yeye ni mwamba.
Yeah.
Sasa tunaona kabla hajazaliwa na Maria, tunaona ya kwamba yeye ni mwamba, alikuwa anatembea na wana wa Israeli kutoka Misri jangwani mpaka wakaingia nchi ya Kanaani.
Jangwani.
Ndio sasa akawaambia katika kupitia kwa Isaya ya kwamba huyo mwamba ndiye anathibitisha ya kwamba yeye ni Bwana, tena yeye ndiye. Mpaka wakati ambao anakuja kuzaliwa kupitia kwa Maria, lakini wakawa confused. Wanadamu wote wakawa confused ya kwamba huyu mwamba tena amezaliwa. Sasa mwamba huyu ni nini?
Sasa nitaka kusoma hapo Isaia 44 mstari wake wa 8 ambao unasema, msiogope wala msifanye hofu. Je, sikukuhubiri haya zamani na kuyaonyesha? Na ninyi ni mashahidi wangu. Je, yuko Mungu zaidi yangu mimi? Yuko Mungu zaidi yangu mimi? Hakika hapana mwamba, mimi sijui mwingine. Kwa hivyo tunaona yeye mwenyewe ndio Mungu na yeye mwenyewe ndio mwamba.
Ajui mwamba mwingine.
Ni ushahidi wa neno lake, na hili neno limehakikishwa, ni ngao ya wale wote wanaomcha Mungu. Alafu anaposema kwamba limehakikishwa, pia neno hili ni Mungu mwenyewe ndiye anayezungumza. Kwa hivyo sisi hatuna mashaka ya kuwa Yesu ni nani? Ni Mungu.
Pengine niongeze, mniruhusu niongeze fungu moja nimelipata hapa katika Warumi 9:5 inasema hivi, ambao mababu ni wao, na katika hao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili, ndiye aliye juu ya mambo yote, Mungu mwenye kuhimidiwa milele.
Yes.
Asante. Mimi ningesema tu hivi mwalimu, uunganishe na hiyo
Sasa maybe hapo unapounganisha pale mwalimu, kuna kitu ambayo ametaja pale, Yesu katika mwili. Yesu ako katika sehemu ya pili. Yesu katika mwili ambao anazaliwa na Maria na Yosefu. Tena Yesu katika roho, ukisoma katika Mathayo 22 kuanzia 41, anasema Yesu katika roho yeye ni Bwana, tena yeye ni Mungu.
Samuel.
So usiconfuse mambo unapomwangalia Yesu katika mwili ama katika roho. Yes mwalimu.
Asante. Nitaka kusema fungu hili la Kumbukumbu la Torati 32:4 juu ya kuthibitisha kwamba yeye ndiye mwamba. 4 inasema hivi, yeye mwamba kazi yake ni kamilifu, maana njia zake zote ni haki. Mungu wa uaminifu, asiye na uovu. Yeye ndiye mwenye haki na adili. Tulipata kwamba Yesu hana uovu wowote na hakutenda uovu wowote. Kazi yake ni kamilifu. Yeye ndiyo mwamba. Maana njia zake zote ni haki. Mungu mwaminifu.
Asante. Kwa hivyo mtazamaji, leo tutafikia pale ili sabato ijayo tunaendelea kusema, kwa sababu mambo ya uungu ni topic mrefu, na hiyo usiposadiki, usipoelewa vizuri na kusadiki ya kwamba Yesu ndiye mwamba, yeye ndiye Mungu, tena yeye ni Bwana, tena ni Mwokozi, hapo utakuwa na tatizo. So mafundisho yetu tunataka tuwe mashahidi pamoja nawe tukishuhudia mambo hayo ya kwamba Yesu ni yule yule wa jana, wa leo na hata milele, na yeye na Baba na Roho Mtakatifu ni mmoja. Na utakapokubali kubatizwa, unabatizwa katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Sio katika majina ya Baba, Tena jina la Mwana, tena jina la Roho, watu tofauti. Ni mmoja tu. Na tena unapoelewa Mungu ni mmoja, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Sio Mungu watatu, Mungu Baba tofauti, Mungu Mwana tofauti na Roho tofauti. Kwa hivyo hiyo ndio leo tumeangalia, tumeona kwamba Yesu anadhibitisha, anashuhudia kwamba yeye ndiye. Sasa sisi pia tunashuhudia mambo hayo. Sabato ijayo kama tutaendelea na mafundisho, tuone Mungu anashuhudia nini, na pia tuangalie Yesu huyo alipokuja kama mwanadamu, watu alikuja kwa staili gani, na atakapokuja mara ya pili atakuja kwa staili gani. Hiyo ndio jambo ambalo tutajifunza pamoja.
Kwenye mji wa Yeriko palikuwepo mtu mmoja, jina lake Zakayo. Zakayo mtoza ushuru, alitamani sana kumuona Mkombozi Yesu. Wokovu ukifika, ni kipi kitazuia wokovu? Wokovu ukifika, ni kipi kitazuia wokovu? Kwenye mji wa Yeriko palikuwepo mtu mmoja, jina lake Zakayo. Zakayo mtoza ushuru, alitamani sana kumuona Mkombozi Yesu. Wokovu ukifika, ni kipi kitazuia wokovu? Wokovu ukifika, ni kipi kitazuia wokovu? Hebu ng'ang'ania wokovu wako, safari ya mbingu imejaa vikwazo, tusikate tamaa, taji zetu zinatungojea. Hebu ng'ang'ania wokovu wako, safari ya mbingu imejaa vikwazo, tusikate tamaa, taji zetu zinatungojea. Tunapokaribia kumuona Mkombozi Yesu, pengine safarini vikwazo vingi vyatukumba, tusikate tamaa katika safari ya mbingu, hadi tuvuke ng'ambo, tuvikwe taji lile la uzima, hadi tuvuke ng'ambo, tuvikwe taji lile la uzima. Tunapokaribia kumuona Mkombozi Yesu, pengine safarini vikwazo vingi vyatukumba, tusikate tamaa katika safari ya mbingu, hadi tuvuke ng'ambo, tuvikwe taji lile la uzima, hadi tuvuke ng'ambo, tuvikwe taji lile la uzima. Hebu ng'ang'ania wokovu wako, safari ya mbingu imejaa vikwazo, tusikate tamaa, taji zetu zinatungojea. Hebu ng'ang'ania wokovu wako, safari ya mbingu imejaa vikwazo, tusikate tamaa, taji zetu zinatungojea. Hebu ng'ang'ania wokovu wako, safari ya mbingu imejaa vikwazo, tusikate tamaa, taji Zinatungoja. Hebu ng'ang'ania wokovu wako,